Unajua bwana Harmonize kuna mengi anapitia kwenye mahusiano yake, japokuwa hataki kusema mahusiano yake ambayo yeye mwenyewe aliweza kuyaanzisha na huyu binti mrembo Poshy Queen mwenye figa namba 8. Tu ya kuweza kuzama katika dimbwi zito la mapenzi na huyu mrembo Harmonize, kuna changamoto nyingi ambazo anazipitia, ila japokuwa hawazionyeshi hadharani changamoto hizo, hasa swala zima la kifinancial, yani kipesa, kwa sababu amekuwa akitoa pesa nyingi sana kwa huyu mrembo. Amekuwa akimwaga pesa mkwanja mwingi ndiko apate penzi. Na mnakumbuka kwamba huyu dada aliweza kufanya interview moja na waandishi wa habari kusema kwamba yeye bila pesa mapenzi hakuna. Hivyo kuna jambo zito ambalo lipo kwa sasa, jambo hilo ambalo kiukweli Harmonize linaendelea kumkabili katika moyo wake, linaendelea kumsibu kutokana na yale ambayo anayapitia kwa sasa. Huwezi amini Harmonize amekonda, ameisha kwelikweli, tofauti na jinsi alivyokuwa katika mahusiano yake yeye na Kajala. Harmonize ameisha haswa, na hii ni kutokana tu na kuendelea kumfanyia surprise mbalimbali, kumwaga pesa kwa huyu binti ambaye ameendelea kumchuna kweli. Harmonize ameendelea kuhakikisha kwamba anakula pesa za Harmonize pasipo huruma. Haya ndio ambayo kwa sasa yanaendelea kujili huku katika mitandao ya kijamii baada tu ya Harmonize kuendelea kuonekana mtu ambaye mwenye mawazo mengi sana, ambaye hana furaha kabisa kutokana na kwamba huyu dada ameendelea kumtumia Harmonize kama ATM, kuendelea kutumia fedha zake pasipo kikomo, kuendelea kufanyiwa shopping mbalimbali. Na hii ni video moja ambayo iliweza kutrend katika mitandao ya kijamii, dada huyu akiwa huko Dubai akiwa anafanya shopping kubwa ya kuweza kununua nguo mbalimbali pamoja na pochi, nguo zake ambazo aliweza kuzionyesha humo, ambazo aliweza kuzinunua kununuliwa na Harmonize. Dada huyu ametumia pesa nyingi sana na pesa hizi ni za Harmonize. Wakati mwingine Harmonize mengi anayataka mwenyewe kwa sababu hakuna mtu ambaye hajui kile ambacho anakitafuta. Basi Harmonize kama kupata mwanamke hapa amepata, huyo ni ATM tosha kabisa ambayo imeendelea kumchuna Harmonize vizuri, pesa kisawasawa na bora ya Kajala ambaye alikuwa akishirikiana naye katika mambo mengi ya kuweza kuingiza pesa, lakini huyu anaonekana kabisa kwamba anapenda pesa kuliko mapenzi, ndiko ambacho kinamfanya Harmonize aendelee kukonda na kuendelea kujiuliza nini hasa ambacho kimeweza kumkuta. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha kubonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami.